Baba wa Taifa alisema kwenye kitabu chake kile, maendeleo ya watu sio maendeleo ya vitu. Baba wa Taifa anasema kwenye kitabu chake Uhuru na Maendeleo, anasema barabara, majengo makubwa na vitu vya aina hiyo, hivyo sio maendeleo. Maendeleo ni uwezo wa watu, uwezo wa watu kujiamulia mambo yao, kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yao, wa kuendesha maisha yao bila kuzongwazongwa, bila kuzongwazongwa na watawala. CCM na Magufuli wamemkana baba wa taifa, wamemkana baba wa taifa. Wanatesa watu kwa jina la maendeleo, wanaua watu kwa jina la maendeleo, na hiyo sio sawasawa. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Haki, haki. Ukinyima askari wako mishahara wakati sheria inasema uwape mishahara kila mwaka uongezee, huwatendei haki. Ukifukuza watoto wa shule kwa sababu unawaita vilaza, wakati walitahiniwa wakaruhusiwa kuingia kwenye vyuo vikuu, huwatendei haki. Ukifukuza watu kwa maelfu kwa kisingizio hiki au kile, mara cheti feki, mara sijui VETA, mara huwatendei haki. Ukikopa mazao ya wakulima, iwe pamba, iwe korosho, iwe kahawa, iwe mahindi, huwatendei haki. Ukinyamazisha watu kutoa maoni yao, hutendi haki. Ndio maana kuna mahali imeandikwa haki huinua taifa. Haki huinua, haijaandikwa mabarabara huinua taifa, haijaandikwa majenzi huinua taifa, haijaandikwa ndege huinua taifa, imeandikwa haki huinua taifa. Kwa sababu hiyo ndio maana ilani yetu inazungumza haki, haki, kwa sababu haki huinua taifa, kwa sababu haki, kila mmoja wetu anastahili kutendewa haki na maendeleo ya watu.